Tumsifu Yesu Kristo. Risala ya mkuu wa shule kwenye mahafali ya 8 ya kidato cha 4 2022 tarehe 15 mwezi wa 10 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa meneja wa shule, waheshimiwa wazazi, waheshimiwa mapadre, masista, wajumbe wa bodi ya shule, waheshimiwa viongozi wa serikali, waheshimiwa wakuu wa shule mbalimbali, walimu, walezi, wazazi na wanafunzi pamoja na wageni wote, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo tunaposherehekea mahafali ya 8 ya kidato cha 4 mwaka 2022 ambapo wanafunzi 98 wanahitimu. Pili, napenda kushukuru mgeni rasmi kwa kukubali kushiriki nasi siku ya leo licha ya kuwa na majukumu mengi ya kikazi. Mafanikio. Mgeni rasmi, shule yetu imepata mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali. Baadhi ya mafanikio hayo ni kama yafuatayo. Moja, shule yetu imefanikiwa kuboresha nidhamu ya wafanyakazi pamoja na wanafunzi. Tunatumaini nidhamu ndio msingi wa utu wema na uzalendo. Pili, tumefanikiwa kupata matokeo mazuri ya kidato cha 4 kwa mwaka 2021 ambapo kati ya watahiniwa 100, watahiniwa 68 walipata daraja la kwanza, watahiniwa 22 walipata daraja la pili, watahiniwa 8 walipata daraja la tatu na watahiniwa wawili walipata daraja la 4. Tatu, tumefanikiwa kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwemo kuboresha ofisi za nidhamu pamoja na ushauri nasaha, kuongeza matundu mapya ya vyoo na kuboresha viwanja vya michezo. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, tunazo changamoto chache zinazoikabili shule yetu kama vile: moja, eneo la kuoshea vyombo vya chakula na maeneo ya kufulia na kuanikia nguo kwa upande wa wanafunzi ni madogo kulinganisha na idadi ya wanafunzi. Pili, baadhi ya wazazi hugoma kushirikiana na uongozi wa shule. Baadhi ya wazazi wanafunzi wanapokuwa na changamoto za kinidhamu au kitaaluma, uongozi wa shule unashirikisha wazazi katika hilo, na baadhi ya wazazi wanagoma kutoa ushirikiano katika sehemu hiyo. Pia baadhi ya wazazi na walezi kuto kulipa ada kwa wakati na kuwa na malimbikizo makubwa ya madeni ya ada na kusababisha shule kushindwa kutoa huduma stahiki na kwa wakati. Maombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba msaada wako wa hali na mali pamoja na wageni wengine ili tuweze kuboresha sehemu ya kuoshea vyombo na kufulia nguo, na gharama yake ni shilingi milioni 35,650,000. Shukrani. Mgeni rasmi, tunaomba kushukuru wanafunzi wanaohitimu na tunawaasa waendako wakaishi maadili mema waliojifunza hapa shuleni. Tunawaasa daima wawe na hofu ya Mungu. Tunawashukuru pia wazazi, walezi kwa imani kubwa walionayo kwa shule yetu ALCP Kilasara. Tunawashukuru wadau wote waliotusaidia kufikia malengo hayo. Tuendelee kushikamana, tuendelee na mshikamano huo kwa maendeleo ya watoto wetu. Asanteni na Mungu awabariki. Karibuni sana Kilasara Sekondari. Risala hii imeandaliwa na mkuu wa shule.
Makofi mengi kwa mkuu wa shule. Asante sana kwa risala nzuri kabisa, mkuu wetu wa shule.
Wakina mama wapi vigelegele? Twende, twende studio namna hiyo. Wanafunzi wapi vigelegele vya kutosha namna hiyo? Twende.
Studio kamatia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima yako kabisa, wakati umefika, naomba nikupe nafasi. Karibu.
Waheshimiwa wahitimu wetu wa kidato cha 4 siku ya leo, Mheshimiwa mkuu wa shule, waheshimiwa mapadri, masista, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya Siha, Mheshimiwa mzazi rasmi, meza kuu, wazazi wote mlioko hapa, wafanyakazi, wanafunzi wengine wote, ndugu jamaa na marafiki, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Nina heshima kubwa kusimama mbele yenu kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo ambapo tunashuhudia mahafali haya ya 8 ya kidato cha 4 shule ya sekondari Kilasara. Kwanza kabisa nashukuru kwa kupewa heshima hii ya kujumuika nanyi siku ya leo. Kwa kweli ilikuwa muda mfupi sana Dennis aliponipigia simu, nilikuwa njiani nikisafiri nje ya nchi, kwa sababu ni rafiki yangu, nilishindwa nifanye nini, kwa sababu ya kwanza kabisa wiki hii nimekuwa na mahafali 3. Marangu Darajani, kule Marangu, mimi ni memba wa bodi, ilikuwa tarehe 12. Sekondari ya Rasesa ilikuwa tarehe 13 na mimi ni mwenyekiti wa bodi. Ni jana peke yake nimeshinda na tulikuwa na mkutano mwingine wa bodi kule Arusha. Leo niko nanyi hapa, lakini tunasema haya yote tunayaweza katika yeye atutiaye nguvu. Hizi nguvu tunatembea nazo sio zetu, tunapewa na Mungu. Kwa hiyo tumepewa bure, tuzitumie tukiwa na nguvu. Niseme kwamba kwanza niwapongeze sana mkuu wa shule na timu yako, kwa sababu ukisoma nikisikia kwenye risala mafanikio ya shule ni makubwa mno kielimu, kitaaluma. Ukiangalia ufaulu ambao umeondoa daraja la 4 na 0, sio kazi rahisi. Kama walivyosema wenzangu walionitangulia, inaonekana nidhamu ni ya hali ya juu sana. Bila nidhamu huwezi ukapiga hatua. Nidhamu ndiyo ufunguo wa kila kitu. Wengi wameongea mengi ambayo nilitazamia kwamba nitayaongea, lakini mengi yameongelewa, isipokuwa ni lazima tuweke msisitizo pale inapopasa. Tukiangalia tunaona kwamba wazazi wa wanafunzi hawa, siongelei hawa peke yao wanaomaliza, kwa ujumla wa wazazi wa wanafunzi wote wa Kilasara Sekondari, ni muhimu tuwape walimu ushirikiano. Tutaona kwamba kwenye risala kuna malalamiko kwamba wazazi Wanagoma kushiriki na walimu pale mahali ambapo wanatakiwa waje wasikilize maendeleo na matatizo na changamoto za watoto wao, hawaji. Hili tumelipata kwenye shule nyingi, lakini kwenye mtizamo tofauti tofauti. Mheshimiwa mkuu wa shule, niseme kwamba kwa bahati nzuri hii shule yenu kwa vile ni shule ya bweni, matatizo yake sio makubwa kama zile shule za day ambazo nyingi ni hizi za kata, ambazo pamoja na kwamba walimu wanajitahidi sana, lakini kuna changamoto kubwa zaidi. Ningewaomba wazazi tuwe mstari wa mbele kuwasaidia hawa walimu. Walimu hapa nyuma hatukuwa tumeona umuhimu wa walimu kwa asilimia kubwa. Huenda sasa hivi nafikiri baada ya ile miaka miwili mitatu ya corona, zile lockdown zilizofanyika, kuna siku moja mzazi mmoja alinipigia simu akaniambia, mwenyekiti wa bodi shule, hebu fungueni basi hiyo shule watoto watoke nyumbani, kwa sababu tumechoka, hatukujua walimu wana kazi kubwa kiasi hiki. Wewe fikiria, hawa wanaohitimu leo wamekaa hapa miaka 4, walimu wamewatunza, wanawarudisha kwenu wakati wanamaliza darasa la wanahitimu form 4 wakiwa na afya njema, wakiwa wamepata elimu na wamerudi, hakuna mtoto mjamzito. Wale waliwekwa, walikaa tu miezi 6, shule zilifungwa miezi 6 peke yake. Kuna shule hapa jirani tu hapa Machakos, zaidi ya wanafunzi 30 walirudi wakiwa wajawazito, na wale wanakaa na wazazi wao, ambao wazazi wanawalaumu walimu pengine kwamba hawafanyi kazi inavyopasa. Wazazi wengine wakasema sisi tunalipa ada kule shuleni, lakini kumbe ile tunayolipa ni kama tone tu, kwa sababu mimi na watoto wa 4 shule fulani wamerudi nyumbani kwa wiki moja wanakula zaidi ya ile pesa ambayo nawalipia kwa mwaka. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba mfungue shule haraka waondoke huko nyumbani. Maana yake tunafikiri kwamba ile pesa tunayotoa ya kuchangia elimu ni nyingi sana, lakini wanapofunga shule mnaona moto kule nyumbani vile kila saa wanataka hiki na kile. Kwa hiyo niseme wazazi tuwasaidie walimu kuwalea pamoja watoto. Jambo jingine ni hizi changamoto za kuchelewesha ada. Unapochelewesha ada, kuna wazazi ambao wanajielewa vizuri, wao ada ni priority ya kwanza na hawachelewi kabisa kulipa. Lakini wengine hata wana pesa lakini hawalipi, na hata hivyo pale wamepungukiwa hawaji hata shuleni kumweleza mwalimu kwamba tumepungukiwa hapa, tusaidiane vipi, uwepewe utaratibu wa namna ya kulipa.
Huo ndio ushirikiano ambao walimu nao wanapata moyo, kwa sababu walimu hawa tukiwakatisha tamaa wanashindwa waende wapi au kwa nani. Tutaona pia kwamba katika mafanikio hayo kuna changamoto ambazo zinaikumba shule hapa na pale. Unajua, kama tukikaa pamoja tukawa na nia, nilikuwa najaribu kujua kwamba ni wanafunzi hii shule ina wanafunzi wangapi, nikaambiwa ni 300, 420 na kitu. Watoto hawa 400 tukiangalia vizuri kabisa, kama kila mzazi inapotokea changamoto kubwa inawashinda walimu na wanakuja kwetu kutaka tuongee, tuone namna ya kutatua hizo changamoto. Ukiona kama alivyosema mkuu wa shule hapa kwamba sasa hivi tatizo kubwa alilonalo ni hii sehemu ya kuoshea vyombo na kufulia ambayo ndiyo inatakiwa imaliziwe ili waweze kutokana na hiyo changamoto. Sasa bahati nzuri leo tuko hapa kwenye mahafali haya, wote tunasikia na wote tunaona. Kwa kweli niseme, penye nia pana nini? Nina imani kwamba hata hawa wazazi ambao watoto wao wanahitimu leo hawataondoka hapa hivi hivi, lazima tufanye jambo kidogo, si ndio jamani? Jamani, tuko pamoja? Nafurahi kusikia mnasema ndio, kwa sababu ni lazima tufanye jambo kidogo.